Kama tulivyo promise, Hanscana atakuwepo hapa kwenye Empire leo. Yuko hapa tayari na amekuja na artist kutoka kwenye brand yake ya Hanscana.
Brand.
Brand ya Hanscana brand. Jamaa anaitwa Fabi yuko hapa. Yo, CEO, Managing Director.
Yes.
Analipa watu saizi mishahara.
Sana sana sana. Alafu kama kuna kipindi umepata hasira hivi. Yaani kuna kipindi ulikuwa moto. Alafu kama ukawachia vijana, alafu ukaona kama kuna kitu kiko sawa. Hebu ngoja niwaoneshe. Mavideo yako sasa hivi.
Yeah, nilikuwa najaribu kupima industry ina speed ya design gani.
Yeah.
Nikaja nikagundua kwamba industry yetu ina speed ndogo sana, ni kiasi cha kwamba mtu unaweza ukakaa miaka 5 bila kutoa nyimbo na ukarudi ukabaki kuwa kwenye top, kwenye level yake ile ile.
Yeah.
Can you see Aslay amekaa for a long time? Can you see Darassa anaweza kukaa miaka 2 asitoe nyimbo na mtu akarudi akabaki kwenye nafasi ile ile au zaidi ya pale, ikiwa inamaanisha industry maana yake inakosa watu wa kufeed this gap kiasi cha kwamba mtu unaweza ukarelax, yani industry inakupa your room, yani you do what you do.
Yeah. Kweli.
So unaweza kuona sometimes okay, let me, sababu nilikuwa naona inafanyika kwa wasanii, nikasema ngoja na mimi nijaribu tuone itakuwaje.
Yeah. Itakuwaje?
Nilivyo relax nikarudi kuna ina maana industry yani haisongi kwenye level hii yani.
Kwa hiyo relax tu ama ulienda pia kusoma zaidi au kujifunza vitu vingine?
Actually it was no, it was more of chilling, like kuangalia hivyo yani.
Wewe Hanscana huyu.
Wewe Hanscana utakuwa una hela nyingi sana. Yaani ukae miaka mingapi? Umekaa miaka mingapi?
No, yeah, not about miaka, ni kama 6 tu.
Miezi 6 ufanye kazi na unaishi vizuri.
Nusu mwaka ujue.
Nusu mwaka.
Na unabadilisha magari, nimekuona.
Sikuona tu. Afu sikuangalia tu. Sasa mimi na zaidi ya video 400 ndugu yangu. Why not?
Ana huyu.
Nakwambia why not?
Budget ya kushuti imekuwa nzito sana.
Yeah, why not? So yeah.
Hivi video gani ya bei ghali kabisa unaweza ukashoot? Umewahi kushoot, let's say?
Nikikutajia namba hapa itakuwa ni tatizo. Nakosa vielelezo vyake. Lakini achana nayo namba.
Tuachane na hizo. Nakuelewa.
Ila zipo.
Of course there is.
Ni namna.
Mimi namwambia Bango bana kwamba anakumbuka pale Sinza pale.
Bora mwambie.
Hapa hapa Hanscana, hapa Aba, hapa Marioo. Yaani mlikuwa mmetengeneza kitu chenu hivi mnataka kumove.
Bomu moja hivi.
And then baadaye ile bomo ukaamua kuachana nalo na ukaacha kabisa kujihusisha na masuala ya muziki. Na umerudi tena sasa hivi.
Yeah.
Ni kitu gani kwanza kilitokea kipindi kile ukaamua kukaa mbali na masuala ya music, and kipi kimekupa nguvu this time around umekuja na Fabi?
Cha kwanza biashara yangu mama ni kufanya music video, sio kufanya managing ya artist.
Yeah.
So by that time kipindi niko katika ile crew, Marioo alikuwa anakuja kwa spidi kubwa sana. Ikafika sehemu wateja wangu mama sasa wa video za mziki wakawa wanaamini mimi naweka energy sana kwa Marioo kuliko energy kwao. Kwa hiyo in some way wakawa wanachukia mimi kuwa katika ile moves. So ikafika sehemu inabidi mimi nichague kitu kimoja, either niachane na career yangu mama, ni move na career ya manage wasanii, ama nifanye nini ya brother. So nikaona ngoja nisi risk nikae huko.
Changanye mambo.
Wengi wapi? Yeah, what's happening there. So right now, why I'm back right now, nimeshaweka misingi ambayo hata kama Fabi labda akija kufanya vizuri, sidhani kama generation ya ambayo wateja wangu wakubwa inaweza ikawa affected that much kwa mtu kama huyo. Ila by that time Marioo alikuwa ana attack mpaka hizo generation nyingine, ilikuwa ni disturbing. So ikaona inakuwa ni mbaya. Yeah.
Yeah. Message yako ulionitumia wakati una introduce ngoma ya Fabi, uliniambia ni kichwa kipi ambacho kitasumbua sana kwenye Bongo Flava.
Yeah, kabisa.
Unajiamini sana kwenye hilo. Kwa nini?
Yani very much because I was very confident na huyu jamani kwa sababu aina ya muziki anaofanya au ukimsikiliza ni kama mtu ambaye kashafanya muziki muda mrefu sana, lakini kumbe hajawahi hata kufanya muziki wala hajawahi hata kurelease nyimbo, lakini mind yake iko very exposed. So nikaona kama mtu unaanzia safari yako tu, kama ndo mara ya kwanza unasafiri unapanda ndege, safari ya pili utapanda nini wewe? Sasa unaona yao.
Yeah.
So ndo ngana ya kuna kitu ndani yake. Hivyo ndo maana nikaamua hata kubeba ili bomu kutembea naye. Yeah.
Umelibeba kweli.
Yeah, of course, man, bomu langu hilo.
Kabisa. Yeah. So mlikutana wapi?
Kuna rafiki yangu anaitwa John. Ndo aliniintroduce kwa Fabi. John ni mtu ambaye ajui kabisa, sikuwa najua kama anajua mambo ya muziki, sababu najua naye kupitia biashara nyingine kabisa. So alikuwa akiniambia kuhusiana na Fabi, na sikuwahi kumwamini hata siku moja, kwa sababu ni mtu ambaye Sikuwahi kumuona akivaa. Kama mimi nikushauriwe kuvaa, sana kushauri. Hujai kuniona nikipendeza. Hanscana umevaa kichani. Wewe unashauri mimi kuvaa?
Sema nitakusikiliza, alafu nitaenda kupima.
So jamaa aliponishauri mambo ya muziki, nikaona huyu jamaa shauri mimi muziki kabisa, matatizo gani?
Yeah.
Lakini one day nikasema ngoja nimsikize kwa sababu namuheshimu sana. Ngoja nimsikize huyo msanii wake. Nilipomsikiza nyimbo moja nikabidi nimpigie simu, oya una uhakika huyu mtu ambaye kakutumia hizi nyimbo ni legit ama ni kaokota nyimbo za watu kakuungia kakutumia?
Si ndio?
Nikasikiza ya pili ya tatu kabisa nianze kuzishaza, hizi nyimbo doka copy sehemu.
Ukashaza.
Shazam hazipo, unaona. Ngambia bwana nikutanishe naye.
Yeah.
So here we are. Ndio ilivyotokea.
Yeah. Yeah. Nice.
Yeah.
Which is good.
Yeah.
Kasafari fulani hivi kana make sense.
Kafupi sana lakini.
Kana
Mimi kusikiza nyimbo za huyu nilitumia miezi 6. Yaani hiyo message ya John.
kweli. Miezi 6.
Miezi 6, yani kusikiza nyimbo yake ulitumia miezi 6, yani nusu mwaka yani.
Nakuelewa, unachuja vitu vyako.
Yani maana mtu nafahamiana, yani kama mimi kushauriwa kuvaa yani haiwezekani.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Ukanisikiliza.
Ndio maana ime take time.
Yeah. Fabi, karibu kwenye Empire.
Asante sana, nashukuru.
Siku nakutana na Hanscana.
Yes.
Ulihisi ndoto yako imekamilika au ulikuwa unahisi labda tu hapa nafanya video alafu yanaisha?
Hapana, unajua kwa mara ya kwanza ukishafika kwenye stage kama hii lazima ushukuru Mungu, kwa sababu unajua wapo wengi ambao wanatamani kufika sehemu kama hizi lakini wanashindwa. Kwa bahati ambayo nimepata mimi inabidi nishukuru tu. Haijalishi ni kidogo au ni kikubwa. Yeah.
So umefanya music kwa muda gani kabla hujakutana na Hanscana?
Kabla ya kukutana na Hanscana nimefanya music kwa miaka 3. Ina maana kuna kipindi ambacho nilikuwa najihusisha na production. Nilikuwa nafanya lakini yani nilikuwa najifunza production ije nisaidie baadaye kwa ajili ya kazi zangu tu peke yangu. Yeah, kwa hiyo nilivyokuwa complete kabisa ndo
Yaani kwa kifupi katika hizo nyimbo zake 11, hiyo album yake si unajua ni album amerelease.
Kumbe ni album, mimi nilikuwa nafikiri ni EP.
Ina nyimbo 11 ambazo zote ameproduce mwenyewe, nikagonga beat mwenyewe, kaandika mwenyewe. Ndio moja kitu ambacho kimenivutia zaidi, sababu nikajua gharama ya Stukizi nitakuwa inihusu. Kama management kuna baadhi ya vitu nitaepuka.
Mkataa mapema.
Nikaona Stukizi itakuwa tukutane sehemu.
Tusisumbuane. Big time. Umeshatengenezea watu wengine lakini kazi zao ama ni unatengeneza za kwako?
Kazi nimefanya, lakini unajua wengi walikuwa ni underground. Yeah, wengi ni underground.
Lakini zile za underground kuna moja waga zina inaliagaliaga sana.
Yes. Sijui niseme.
Zote zilikuwa chini.
Ni nyingi sana, zipo chini sana, yeah.
Safi. Studio yako ulikuwa unafanyia hapa hapa Dar es Salaam?
Ni hapa hapa Dar, yes.
Sawa.
So album inaitwa Lost in Africa.
Lost in Africa.
Kwa nini sasa?
Lost in Africa kuna maana mbili hapo. Ukiangalia kwa mara kwanza unaweza ukaona kama ni kitu fulani au kimepotea Afrika au watu fulani wamepotea Afrika, lakini kwa maana nyingine pia ni ile love umezama in deep in Africa. Umeona? Ukirudi kwenye concept ya kwamba watu fulani wamepotea Afrika, ni kwamba nilijiangalia mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nikipitia situation fulani, mtu akinisikiza, wewe jamaa vipi? Unafeli wapi? Unafanya nini huko sasa? Unajua sio mtu hapa, unajua. Kwa hiyo kile kitu ikanifanya nijione kama mtu fulani ambaye nimepotea huko.
Yeah.
Kwa hiyo nimeamua kuja na hii concept ya Lost in Africa ili watu wanitafute, si nimepotea. Yes.
So
Hapo kuna ngoma fulani hivi umeisample, sema ndo sijui jina yani. Hiyo hiyo mwanangu, takupeleka studio. Kijana anaweza huyo.
una kitu wewe.
Wewe una kitu, una kitu.
Una kitu utafika mbali David.
Mleteni kwangu, mleteni kwangu, mleteni kwangu.
Nice.
Hiyo ngoma nani umesample?
Hapo naweza nikakumbuka ngoma moja tu ya Monica Seka. Yeah.
Kwa hiyo
Kuna ngoma zaidi ya moja?
Kuna ngoma ya Monica Seka hapo.
Si ndo kwenye chorus pale.
Monica Seka yule, yeah.
Hivi hizo kikopi kopi hamna noma yani eh?
No, noma, mimi naona hamna noma kwa sababu sija copy ile kabisa, yani nikachukua moja kwa moja nikaleta huku. Nimebadilisha maneno. Yeah.
Melody lakini umechukua mule mule.
Melody ni sawa, yeah.
Kwa huyo ana miaka 3 saizi ana album ujue. Kuna sasa la dogo ujue.
Album kwanza inaendaje huko sokoni? Album vipi tajiri?
Lost in Africa. Inafaa vizuri kwenye Apple Music na Spotify. Ya huko ndo inafaa vizuri. Lakini huko kwenye nani nyingine tunaenda mdogo mdogo za Kitanzania.
Yeah.
Taratibu.
Yeah. Lakini namba zinakuridhisha.
Kabisa, sababu kama kwenye YouTube tumetoa hii video yake sasa hivi ina viewers 50,000.
Viewers 50,000 kwa msanii mdogo ni wengi mno, sababu huyu hapa hata akiita watu wote wanaomjua tu personal wafiki 50,000 wanaomjua, yani kuanzia alosoma nao primary mpaka sekondari wanaomjua yeye wafiki 50,000.
Ni wengi.
So inawezekana vipi?
Yeah.
Wao ni wengi sana.
So yeah, it's a blessing to us. Yeah.
Yeah. Nilikuuliza mwanzoni, ila acha nikuulize kwenye mic. Why umeanza na album? Yaani hatujazoea msanii mpya kuwa introduced na album.
Yeah.
Ni kweli. Ni kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo msanii unakubalika, yani mwaka wako kukubalika, probation year inaweza kuwa ni 1 year sasa hivi, sababu dunia inaenda speed sana.
Okay.
Ina maana under 1 year kama watu hawajakupitisha wasikupitishe moja kwa moja. So tuna nyimbo 11 mezani, listen, tuzimwage zote vap, sadaka yao mimi na mwenye kupata apate. Unaelewa? Then tuanze kufocus kwenye competition nyingine. Kuipo nyimbo 11 tutoe kwanza hii, baada ya miezi toe inakuwa tena utoto. Sababu sauti unayo, studio zipo, release, then sadaka hayo. Na tukiangalia Kenya wana nyimbo zao ambao washa select kwamba hii ndio ya kwetu sisi hapa.
Okay.
Bongo nayo wana nyimbo zao wameselect bana, sisi za kwetu hizi hapa. Uganda wana nyimbo zao. Na international pia kwenye ma TikTok pia wana nyimbo zao. YouTube wana nyimbo yao. Kwa imetusaidia ni at least, yani despite tungeanza moja moja. Unaweza kutoa hiyo moja na isipendwe hiyo hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo utoe 11.
Nimekuelewa.
Inawezekana zikachukiwa zote, yani possible.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Fuatia soko la Nigeria pia, wasanii kujaga na album, angalia Ayra Starr kaja na album. Omah Lay kuja na album. So na kwetu inafaa kuwa hivyo. Yani tukija njoo ya hivyo ukifeli nyimbo 11 sasa tena basi tena wewe. Yeah.
Script yake ilikuwa ina namna bana.
Iko hiyo.
Yeah.
Safi ni kitu.
Yeah.
Hai.
So ataendelea kujiproducia ngoma mwenyewe ama kuna namna ambavyo mnaangalia pia akikaa na maproducer kama kina S2Kizzy, kina Aba, kutakuwa na vitu fulani vya maana zaidi vinatoka?
Of course lazima tupate production kubwa kwa sababu kwenye kuproduce, kuzalisha, tunahitaji saizi sikio la hit. Kuna maproducer ambao tayari masikio yao yameshakomaa kujua kabisa hiki ni hit. Kwa hiyo ni rahisi Aba kutoa hit kuliko yeye. Ni rahisi S2kizzy kutoa hit kuliko yeye. Kwa hiyo tutapeleka kwenye masikio hit, yeye kwenye masikio ambayo yanatengenezaga hit ndo kawaida yake. Kama Aba na S2kizzy kama hivyo, yeah.
Kwa hiyo ni Hanscana brand hiyo inasimamia.
Yeah, of course.
Uko hapi ndugu yangu?
Happy sana.
Acha.
Sana.
Ni kitu gani ambacho kinafanya ujione hapa nimefika?
Ongea ukweli.
Siwezi kuongea zaidi, lakini mimi mwenyewe moyoni najisikia furaha.
Unakula lakini.
Nakula. Kwa nini sile?
Hanscana hapendi kula, wewe unamuona?
Yeah, of course.
Hataki kabisa.
Mwanzo mgumu kama sasa hivi ana sita sita kuongea, after sometimes atakuwa anaongea mpaka mtakoma nyinyi. Lakini hivyo taratibu tu.
Sawa.
Lakini hajapoza kama uje.
Yuko sawa, yuko sawa, ana confidence sana.
Confidence ni nyingi.
Ulimpeleka shule au umemkutanisha na watu?
Yaani no, unamkurahisha tu na watu hivyo, unamkutanisha na watu wa mjini wamchetue, ya hivyo hivyo.
Au usiniambie.
Sasa hapo kuja kumchetua hapo unanichanganya.
Hapo hapo kwa watoto wa mjini alafu wamchetue.
Hapo watoto mjini alafu Hanscana tena.
Si ndio?
Alafu malizia brand.
Ni wale video vixen.
Ndo wale aongei, unaona.
Watu hapana, sababu hapana, sababu huyu anakaa kwa Azizi Ali. Wewe mara kwanza mwambie nakaa kwa Azizi Ali. I thought Azizi Ali ni mjomba wake, ni mimi sikuwa najua Azizi Ali ni mtaa. For the first time najua Azizi Ali ni mtaa, nimejua kwa huyu. Wallahi sikuwa najua. Unaishi wapi? Naishi kwa Azizi Ali. Sio kwa ndugu yako gani? Yani what I mean?
Subiri kwanza Hanscana.
Unaishi wapi?
Ni kwa Azizi Ali.
Yeah, nikamwambia sio, simaanishi kwa ndugu yako gani, namaanisha unakaa mtaa gani?
Ni
Akamwambia mtoni Mtongani kituo kwa okay fine.
kituo kwa Azizi Ali.
Sasa inabidi ukae Sinza sababu mziki upo Sinza.
Kweli? So maduka ndo yako Sinza?
Mziki uko Sinza, studio uko Sinza, Hanscana niko Sinza, S2kizzy yuko Sinza, Aba yuko Sinza.
Delvigi hayuko huko.
Niambie star gani?
Delvic yuko Sinza.
Star gani katoka hajaishi Sinza?
Kweli.
Kanumba kafia Sinza. Masiala nini? Remi Ongala mwenyewe Sinza kwa Remi pale.
May he rest in peace.
Babu Seya Sinza, unaongea nini Sinza?
Kweli. Si ndio mimi nikamwambiaga naenda Sinza huyu jamani ile.
Lazima ukae.
Ile si wilaya.
Wewe huwezi kuwa star kama hujapita Sinza, impossible.
Kwa hiyo ukaenda Mbagala rangi tatu kutafuta rangi.
Wewe niliendaga Mbagala kutafuta rangi pale.
Si ajaji adai alivyosikia Mbagala rangi tatu akajua kuna rangi.
Kuna rangi pale. Wewe nishaenda hata mnazi mmoja kutafuta mnazi mara nyingi sana, Kariakoo kutafuta koo.
Hanscana anachanganyaga vitu.